Ebana, baada ya Eric Omondi kuweza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo wasanii wakubwa wakubwa wanatoa amapiano, Zuchu ameamua kuwakingia kifua wasanii wenzake wakiwemo kina Harmonize, Diamond Platnumz, Marioo, wasanii wote tu kina Nandy ye mwenyewe ambao wameweza kutoa amapiano tofauti na kuacha Bongo Flava. Zuchu anasema Bongo Flava haiwezi kufa kwa sababu ya amapiano. Mziki ni ubunifu, everyone can do anything. Sisi tumeelewana. Ameamua kuwakingia kifua wasanii wenzake akiwemo Harmonize, akiwemo Diamond Platnumz. So tunaweza tukasema ameweza kufanya kitu cha kipekee kuanzia sisi tumfahamu Zuchu kwa mara ya kwanza, amefanya kitu cha kitofauti. Amapiano imeonekana kuwa ni mziki ambao umeweza kuiteka flavor ya kibongo sasa hivi kwa muda mrefu, na hii inaweza ikasababisha flavor ya bongo ikasahaulika. Haya yalikuwa ni maneno kutoka kwa Eric Omondi, mchekeshaji kutoka upande wa Kenya, ambaye aliweza kuzungumza hayo kwamba East Africa I'm sad, I weep for my people. Akaweka vimoji vya kulia akasema nina huzuni moyoni. Akaweka kimoji cha kulia akasema Bongo Flava has always been East Africans pride, ila kwa sasa imekufa. Kila Tanzania artist kwa sasa anaimba mapiano. We have lost our culture, killed our own. Tumekaribisha, tumeiga, tumeichukua tabia na mwenendo zake jirani, tukajisahau wenyewe. Akavimoji vya kulia vitatu akasema we are losing our identity, our pride. Naomba ndugu zangu wa Bongo turejee kwa upesi before it is too late. Wa Kenya wamelala, wa Tanzania wamejipoteza. Mungu tuhurumie, turehemu. Zuchu akamjibu kama ifuatavyo akasema Bongo Flava can never die. Artists are going out of their comfort zones. It's called diversity. Trying new sound has never killed any industry. The music industry is big, so let artists try out new things. Ndo mabadiliko hayo. Amemjibu sasa, amemjibu Eric Omondi, lakini pia ameamua kuwakingia kifua wenzake kwa kuweza kumjibu Eric Omondi kwa sababu ameona kama mbona watu wote wako kimya, unajua zile. So amemjibu kabisa kwamba ajue kwamba kwanza industry ina uhalisia wake na ina tabia yake. Yaani mziki una tabia yake. Kwa hiyo hauwezi kufa kwa sababu wanachokifanya artist wanajaribu vitu vipya, ndivyo vitu wanavyovifanya. So hata siku moja haiwezi kufa kwa sababu ya kujaribu kitu kipya. Ndicho ambacho amejaribu kukielezea hapo Zuchu kwa Eric Omondi, aweze tu kuelewa kwamba Bongo Flava haiwezi kufa kwa ajili ya mapiano, itaendelea tena, inaweza ikakua na ikawa nzuri zaidi kwa sababu wasanii watakuwa wameshapewa attention kulingana na kitu ambacho wamekifanya. So kama wamepewa attention, maybe kama sasa hivi tunavyojua Harmonize ana attention kubwa kutoka kwa South Africa kwa sababu alifanya mapiano ambayo iliweza kupendwa, ile Sandakalawe. So tunaweza tukasema basi akiwa anapakia ngoma yote watakuwa bado wana ile take attention kwa sababu watataka kujua amefanya nini. The same kwa Diamond Platnumz, the same kwa Zuchu, the same kwa Nandy, the same kwa Marioo, the same kwa msanii yote ambaye ameweza kufanya amapiano. Na ni kweli alichokizungumza Zuchu kwamba amapiano haiwezi kuua muziki wa Bongo Flava. Tunajaribu vitu vipya always, na industry huwa inataka hivyo kwa sababu mziki unahitaji ufanye mabadiliko kila itwapo leo. Ukifanya mabadiliko kila itwapo leo, basi itafanya wewe uweze kufanya vizuri zaidi na uweze kufika mbali. Mimi nikasema nikujuze hilo ili uweze kufahamu mambo mengi sana ambayo sasa hivi yanaendelea na ni kwa nini Zuchu ameamua kukingia kifua wasanii kwa hayo mengi ambayo wameweza kuyafanya, na tunatamani tuone mengi zaidi. Sio hapo tu, tunatamani tuone mabadiliko zaidi, sio amapiano tu. Waendelee kufanya ngoma ambazo zitawafanya wao watambulike kimataifa, wasiishie tu kutambulika kwa East Africa, no, watambulike kwa bara lote la Afrika, lakini pia na dunia kwa ujumla. Hii itasaidia sana muziki wetu wa Flava ya Bongo ufike mbali. Ni tofauti na hivi ambavyo watu wengine wanakuwa na judge bila kuelewa. So nikasema ni share na wewe story ili uweze kuelewa kitu katika hayo mengi ambayo yamezungumzwa. Kuna mengine pia unatakiwa uyasikie. Bye bye.